Na mazungumzo ya maridhiano kati ya upande wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja ambayo tayari yamesitishwa huenda hivi karibuni yakasambaratika. Hii ni baada ya muungano wa Azimio kutupilia mbali mwaliko wa mkutano ambao uliitwa na mwenyekiti mwenza kutoka Kenya Kwanza George Murugara akitaka kusuluhisha migawanyiko katika mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa mwenyekiti mwenza wa Azimio Otiende Amollo, hakuna haja ya mazungumzo iwapo upande wa Kenya Kwanza haujajiandaa kukubaliana na masharti yao ambayo ni pamoja na mazungumzo kuhusiana na kupunguza gharama ya bidhaa za kimsingi, serikali kukoma kuingilia shughuli za vyama vya kisiasa ambavyo vinaegemea upande wa Azimio na vilevile kufunguliwa kwa sava ya IEBC.
Kenya Kwanza side of the coalition that we are always ready for these talks. The talks can resume as early as tomorrow, next week, or whenever we are informed by the other side that they are ready to resume.
We would persuade our principals to cease any form of maandamano as long as the talks were on, and we made that offer. We also indicated that we would talk to our principals and we would persuade them and ourselves to cease any talk that would undermine these bipartisan talks. We were willing to concede to those two. They were not willing to concede to any in terms of our request.
It is not even in good faith to start with one demand after another demand and with ultimatums in between that if you don't do this, we will halt the talks, we will suspend the talks, we will actually cancel the talks.
In our opinion, refusal to concede to any of these interim measures, which look logical to us, means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue.